Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema nchi za magharibi zinatafuta kwa kila njia kuingiza Belarus vitani. Anasema wanataka kutuingiza kwenye vita hivi kwa njia zote. Shirika la habari la Belta lilimnukuu akisema. Kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Belarus, Minsk imeainisha taarifa kuhusu kile ambacho mkuu wa wafanyakazi wa moja ya nchi wanachama wa NATO anafikiria kuhusu hilo. Lukashenko alifafanua mawazo ya afisa mkuu wa kijeshi wa magharibi akisema, tulishindwa kuhusisha Belarus katika mzozo, kushiriki kikamilifu kwa Minsk katika vita kungedhoofisha utawala Belarus na Lukashenko. Chaguo hili bado linawezekana. Kwa mujibu wa rais wa Belarus wa Poland, wakati huo huo wanapiga kelele kwamba vita vya Ukraine vinawapa fursa za kuleta mabadiliko ya utawala huko Belarus. Kwa wakimbizi wetu wawakilishi wa upinzani wa Belarus ambao wako nje ya nchi, hii ni nukuu, Lukashenko alisema. Wakati hayo yakiendelea, inaelezwa kwamba Uswidi itahamisha msaada wa kijeshi na kifedha wenye thamani ya bilioni 7.1 krona, karibu dola za Kimarekani milioni 682. Hiyo ni kwenda Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Uswidi Pål Jonson anasema leo Uswidi ilitangaza msaada mkubwa zaidi kwa Ukraine. Kifurushi cha 15 kitafikia bilioni 7.1 krona na kuleta jumla ya thamani ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine hadi bilioni 30 krona, sawa na dola bilioni 2.88. Ameandika kwenye ukurasa wake wa X. Kulingana na Reuters, msaada huo mpya utajumuisha vifaa vya kijeshi na pesa kwa ununuzi wake. Mapema mwezi Januari, waziri wa mambo ya nje wa Uswidi Tobias Billström akizungumza kwenye mkutano wa watu na ulinzi alisema kuwa msaada wa Ukraine ndio utakuwa kitovu cha sera ya kigeni ya Uswidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kamishna wa baadaye wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya atakuwa kama mlinzi anaiangalia Ukraine. Konstantin Gavrilov, mjumbe mkuu wa Urusi kwenye mazungumzo ya Vienna kuhusu usalama wa kijeshi na udhibiti wa silaha, anasema kwenye kituo cha television cha Russia 24. Gavrilov aliulizwa kuhusu pendekezo lililotolewa na rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen la kuanzisha wadhifa wa kamishna wa ulinzi wa Ulaya. Ursula von der Leyen aliwaambia mkutano wa usalama Munich, alisema kuwa wadhifa wa kamishna wa ulinzi wa Ulaya unapaswa kuonekana katika tume ijayo ya Ulaya kwa mara ya kwanza katika historia ya AU. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema nchi za magharibi zinatengeneza pesa nyingi kutokana na mzozo wa Ukraine, kwa hivyo hazina motisha kusimamisha mauaji. Anasema wale wanaonufaika na vita wana nia kusimamisha uchinjaji katika nchi ambayo ni ngeni kwao. Dau ni kubwa sana na faida ni nzuri sana. Kwa mfano, bei ya makombora ya NATO ya M155 imeongezeka mara 4 tangu mwanzo wa vita nchini Ukraine, kutoka euro 2000 hadi 8000. Shirika la habari la Belta lilimnukuu rais akisema, ningependa kuashiria hali ya kipekee ya awamu ya sasa ya mapambano ya ustaarabu kati ya mashariki na magharibi kama ifuatavyo. Barakoa zimeanguka kabisa, Lukashenko alisema. Alisema hapo awali ili kukidhi matarajio yake ya kijiografia na kisiasa, Washington angalau ilizua kisingizio halali kwa kutumia nguvu laini na nzuri, mapinduzi ya rangi iliyohamasishwa, vita vya mseto na wakala. Lakini leo hii inaenda kufungua uchokozi na kuharibu kimwili vitu visivyofaa bila kisingizio chochote. Kulingana na yeye, leo dhana iliyopo ni kwamba ulimwengu wa pande nyingi ni ulimwengu wa ukuaji usiodhibitiwa au mawakala wa machafuko. Kwa hivyo tunahitaji polisi wa kimataifa. Lukashenko alisisitiza kuwa ni ulimwengu wa pande nyingi pekee unaweza kuunda usawa na kuhakikisha usalama katika mabara yote. Mabadiliko ya kuelekea huko yana mfadhaiko na makubwa sana na haiwezi kuwa vinginevyo. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba hasara ya uchumi wa Kiukraini tangu mwanzo mzozo na Urusi imefikia asilimia 30 ya kiasi chake na nafasi za kazi milioni 3.5 zimepotea, kulingana na waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal. Anasema tumepoteza asilimia 30 ya uchumi, karibu asilimia 20 ya maeneo na ajira milioni 3.5. Kulingana na Shmyhal, tangu mwisho wa Februari 2022 karibu watu milioni 10 wameondoka kwenye eneo la Ukraine. Kwingineko, hali ya Ukraine kwenye mstari wa mbele inazidi kuzorota siku baada ya siku, mzozo ambao Kiev ingeweza kuepukika kwani ilipaswa kuhitimisha makubaliano ya amani mwaka mmoja uliopita. Mjasiriamali maarufu wa Marekani Elon Musk anasema. Musk alikuwa akijibu chapisho kwenye blog ya Wall Street Silver akisema kuwa Ukraine na Urusi kuanzisha mazungumzo ya amani na kukubaliana juu ya usitishaji mapigano. Kwa maoni ya mwanablogu, Ukraine imepoteza vita hivi na hakuna kitakachobadilisha hilo kwa sababu haina wanaume wa kutosha kushinda. Musk alijibu kwenye mtandao wa kijamii wa X anaomiliki, ni swali tu la wangapi wanakufa kabla ukweli huo haujakubaliwa. Makubaliano ya amani yalipaswa kufanywa mwaka mmoja uliopita. Tangu wakati huo maelfu ya wavulana wamekufa bure na msimamo wa mkuzaji wa Ukraine ulikuwa dhaifu siku hadi siku. Vile vile, ukombozi wa Avdiivka umeonyesha uwezo wa jeshi la Urusi. Konstantin Gavrilov, mkuu wa ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo juu ya usalama wa kijeshi na udhibiti wa silaha huko Vienna, anasema kama anguko la Avdiivka linavyoonyesha, hakuna kitu ambacho askari wa Urusi hawezi kufanya. Mnamo Februari 17, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alimweleza rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu Avdiivka kuwa chini ya udhibiti kamili wa jeshi la Urusi. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisisitiza kwamba habari kuhusu kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi haikuwekwa wazi hadi vikosi vya Ukraine vimeshindwa kabisa. Kulingana na shirika hilo, askari wa kikundi cha Senta wanaendelea na mashambulizi zaidi katika Jamhuri ya Watu Donetsk baada ya kutekwa kwa Avdiivka, kilomita 13 kaskazini mwa Donetsk. Vile vile, balozi na mwakilishi wa Russia katika taasisi ya kimataifa zenye makao huko Vienna nchini Austria amesema njia pekee ya kuyahuisha makubaliano ya nyuklia ya JCPOA ni kuyarejesha katika hali yake ya asili. Mikhail Ulyanov amesema hayo Jumanne kwenye ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa kijamii wa X na kusisitiza kuwa JCPOA haina chaguo mbadala na kwamba dhana ya kutaka kuandikwa upya mapatano hayo ni njozi. Ulyanov amebainisha kuwa Russia inataka kuona makubaliano haya ya kimataifa yanarejea katika hali yake ya mwanzo pasi na kupunguzwa au kuongezwa kitu chochote. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Russia ameitaka Marekani iondolee vikwazo sekta mafuta ya Iran ili makubaliano ya nyuklia JCPOA ambayo Washington ilijiondoa kwayo Mei mwaka 2019 yaendelee kutekelezwa. Mwakilishi wa Russia katika taasisi za kimataifa zenye makao makuu Vienna nchini Austria amesisitiza kuwa hakuna mbadala wa makubaliano ya nyuklia ya JCPOA. Serikali ya Rais Joe Biden wa Marekani, licha ya kukiri kufeli sera za mashinikizo ya kiwango cha juu za serikali ya kabla yake dhidi ya Iran, lakini mpaka sasa haijachukua hatua ya maana ya kuirejesha Washington katika mapatano haya ya kimataifa. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa upande wake inasisitiza kuwa itafungamana tena kikamilifu na majukumu yake kwa mujibu wa mapambano haya ya nyuklia pale Marekani nayo itakapoiondolea nchi hii vikwazo vya upande mmoja. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Steven Sejourne anasema nchi hiyo itamuita balozi wa Urusi mjini Paris ili atoe maelezo kuhusu kifo cha mkosoaji Alexei Navalny aliyefariki siku ya Ijumaa akiwa gerezani. Nchi za Magharibi na wafuasi wa Navalny wanadai kuwa Rais Putin ndiye aliyehusika na kifo cha Navalny, huku ikulu ya Kremlin ikikanusha kuhusika na kusema kwamba madai hayo ya nchi za Magharibi hayakubaliki. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.